Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Was'alu Allah al-aliyya al-azima an yu'tiya anfusana taqwaha. Ndugu zangu Waislam na wapenzi katika iman, fi kulli makanin ala wajhi al-ard, sehemu yoyote mliokuwepo juu ya huu mgongo wa ardhi, uhayikum bitahiyati al-islam, tahiyatun mubarakah min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, ninakuamkieni maamkizi mema, maamkizi bora kutoka kwa Mola wetu mtukufu, na hayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na amani zake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fadhakkir fa inna fa'ati dhikra, kumbusha ama kwa hakika ya ukumbusho ndiyo wenye kufaa. Kisha akasema sayadhakaru man yakhsha, atakayekumbuka akawa ni mwenye kufanyia kazi yale aliyokumbushwa, huyo ndiyo mwenye sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea kukumbushana katika mambo yaliyokuwa mema, mambo yaliyokuwa bora, mambo muhimu kabisa katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Ikhwatal imani wal Islam, ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, insha Allahu taala tunakutana tena katika darasa zetu mbalimbali tunazofunzana baadhi ya mambo mbalimbali muhimu kabisa katika maisha yetu, mambo yanayotusaidia kupambana na changamoto tunazokutana katika maisha yetu, changamoto tunazopambana nazo katika maisha yetu. Wallahi alazim, hakuna chenye kutatua zaidi ya njia tunazozipita za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, awali ya yote lazima nikufahamisha kuwa mitihani, misukosuko, mabalaa, majanga ni katika sehemu ya maisha. Allah amekwisha kadiria kuwa kila mwanadamu lazima atapitia misukosuko. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i. Allah anaapa ya kuwa ataendelea kutupa mitihani mbalimbali inayotokana na hofu na mitihani ya njaa. Wa naqsin min alamwali, mtu alikuwa na mapesa mengi, alikuwa na mali nyingi, mali ikapungua. Wal anfusi, mtu alikuwa na watoto, watoto wakafariki, alikuwa na mama, mama kafa, alikuwa na baba, baba kafa, alikuwa na ndugu, ndugu wamekufa. Mitihani ya vifo Allah subhanahu wa ta'ala atatutahini nayo. Lakini mtu alikuwa na mashamba, mtu alikuwa na mazao, vyote hivi kwa ghafla Allah anaweza kuvichukua. Lakini nini Allah anasema? Wabashiri sabirin, bishara njema ni kwa wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ni wale ambao inapowafika majanga makubwa, mabalaa mbalimbali, wao wanabakia na Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye kurejea. Kwa ndugu yangu Muislam, mitihani unayopitia, misukosuko unayopitia, mabalaa unayopitia, shikamana na subira ndugu yangu, usitoke katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, endelea kumtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Allah anasema? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa pa kutokea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote atakayetegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anamtosha. Na ndugu yangu, una nani kama zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Nani uliokuwa naye bora tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala? Bingwa wa mabingwa asiyeshindwa na kitu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislam, ukimkamata Allah subhanahu wa ta'ala ndo umemaliza kila kitu. Allah hashindwi na kitu ndugu yangu Muislam, lakini mwanadamu anashindwa na mambo mengine. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Muislam, usikate tamaa kwanza katika matatizo yako, dhiki, shida, hiyo mitihani unayopitia, tawakkal ala Allah, kwa sababu Allah kashatuahidi, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yeyote atakayemtegemea Allah akatawakkal kwa Allah, pamoja na misukosuko anayoyapitia, pamoja na mitihani anayoyapitia, lakini anasema mimi Allah ananitosha, Allah ananitosha kumaliza dhiki, shida na mitihani yangu. Na mshike Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sahib alham, ewe ndugu yangu mwenye hamu kubwa na huzni, mwenye misukosuko na majanga yaliyokuandama, innal hamma munfarijun, kaa ukifahamu ya kuwa huzuni uliyokuwa nayo, hamu uliyokuwa nayo ni yenye kufarijiwa ndugu yangu. Abshir bi khairin fa innal farija Allahu. Wallahi, bishara njema ninayokupa ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumfariji mja katika mitihani. Allah pekee ndiye anajua faraja ya kumfariji mja wake katika misukosuko na mabalaa mbalimbali aliyokuwa nayo. Idha bulit, utakapojaribiwa na Allah, ndio hiyo mtihani uliokuwa nao maskini. Usiku kucha unashindwa kulala, unalia, mitihani imekuandama, shida zimekuandama, unalia, njaa imekupata, dhiki imekukamata, unalia maskini, siku kucha unalia, hauna raha ya maisha. Idha bulit fafiq billah, kwanza kubaliana na hali aliyokupa Allah, usikatae hiyo hali, ikubali. Sema ya Rab, wewe ndiyo uliyenipa hali hii. Ya Rab, wewe ndiyo ulionipa mtihani huu. Ya Rab, wewe ndiyo ulionipa janga hili. Fafiq billahi warda bihi, mwambie Allah, naridhia kwa kila ulichonikadiria. Allah, naridhia kwa kila ulilonikadiria. La taiasanna, usikate tamaa ndugu yangu. Fa inna sani Allahu, Allah ndiye mwenye uwezo wa kuondosha dhiki yako. Allah ndiye mwenye kuondosha ghamu yako uliyokuwa nayo. Allah ndiye mwenye kuondosha mitihani unayoyapitia ndugu yangu Muislamu. Kwa mitihani yote ikikukamata, shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tupo katika silsila yetu ndugu zangu Waislamu ya kupeana uradi mbalimbali zinazoweza kutusaidia kuondosha mitihani ya kimaisha, hususan swala zima la riski. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema katika darasa ya mwanzo, riski imekuwa ni mitihani katika baadhi ya watu wengi. Tumeona watu mbalimbali wakifanya maasi mbalimbali, wakitoka katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kukithiri kwa njaa. Na tulielezana kama mnakumbuka ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ya kwanza kushikamana nayo ni kuacha maasi. Ni kuacha maasi ndugu yangu Muislamu, kwani maasi ndiyo chanzo kikuu cha Allah kuwazuilia watu riziki yao. Mtume Muhammad katika hadithi iliyo sahihi anasemaje? Innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibu, mja wakati mwingine riziki yake inazuiliwa kwa dhambi inayomsibu. Kwa hiyo wakati mwingine riziki yako imefika karibu upewe, kabla riziki kukufikia unamwasi Mwenyezi Mungu, Allah anazuia riziki ile usiipate. Sasa huu ni mtihani mkubwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kupambana na maasi, tuachane nayo maasi, tujitenge mbali na maasi. Mmoja katika Waislamu, mmoja katika wasemaji anasema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri. Anasema alaika bitaqwallah, ndugu yangu, juu yako kumcha Allah, we mche Allah subhanahu wa ta'ala. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa riziki katika njia usizozitarajia, katika njia usizozitegemea. Fakaifa takhafu alfaqr, vipi ndugu yangu unaogopa ufukara? Wallahu raziqa, hali ya kuwa Allah ndiye mwenye kuruzuku. Kwa nini uogope umasikini? Kwa nini uogope ufukara wakati riziki anatoa Allah subhanahu wa ta'ala? Laqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri, Allah ambaye ndugu Waislamu anawaruzuku ndege na samaki baharini. Tena wallahi, bora hata wewe ukiamka asubuhi unajua niende wapi, lakini ndege anaamka na hajui anaenda wapi na hajui wapi pa kupatia riziki, Lakini tazama, Allah anawapa riziki wa viumbe hawa. Allah ambaye anaruzuku samaki na ndege mbalimbali. Waman dhanna anna rizqa ya'tin biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, yule ambaye amekuwa anawaza ya kuwa riziki yake anaipata kwa nguvu yake ama kwa akili yake, basi ndege mdogo asingaliweza kula na kipanga sehemu moja. Kama umekaa unawaza na unafikiria ya kuwa riziki unaipata kwa nguvu yako, riziki unaipata kwa akili yako, ingalikuwa hivyo ndege mdogo asingalikula na kipanga sehemu moja. Mmoja katika wasemaji anasema, mmoja katika wasemaji wa Kiislamu anatuambia ya kuwa ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau sisi Waislamu, yani nyinyi Waislamu mngekuwa mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la razakakum kama yarzuqu at-tayra, Allah angetupa riziki kama vile ambavyo Allah anaruzuku ndege. Taghdu himasu wa taudu bitana, ndege anatoka tumbo iko tupu, lakini Allah wakirudi katika viota vyao Allah tayari ameshashibisha matumbo yao. Tawakkal ala Allah, ndugu yangu Muislam, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuondolea dhiki, shida na mitihani uliyokuwa nayo kwa idhini yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo ndugu yangu Muislam, tunataka nikuonyesheni maajabu ya Suratul Fil, maajabu ya Suratu Quraish katika kuondosha njaa na dhiki katika nyumba yako. Kuna baadhi ya nyumba zimeandamwa na dhiki kupita kiasi, zimeandamwa na njaa kupita kiasi, zimeandamwa na matatizo kupita kiasi. Ndugu yangu Muislam, hakuna sahala kama Qur'ani tukufu. Ndugu yangu Muislam, hakuna jambo linaloleta wepesi katika majumba yetu kama Qur'ani tukufu. Jiulize mara ya mwisho ni lini nyumba yako kusoma Qur'ani ndani yake. Jiulize mara ya mwisho ni lini nyumba yako kusoma Qur'ani ndani yake. Bali nyumba zetu wakati wote zinapigwa nyimbo pamoja na mziki. Wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa ndugu yangu Muislamu ambaye nyumba yako imegubikwa na njaa, dhiki, matatizo, ndugu yangu Muislamu, solution ni Suratu Quraish. Suratu Quraish ni katika sura zenye maajabu makubwa kabisa ndugu yangu Muislamu. Ni katika sura ambazo zikisomwa katika nyumba kila siku kwa idadi ya 41, ndugu yangu Muislamu, wallahi ni mujarrab mno, mujarabu mno katika kuondosha dhiki na ufukara katika nyumba. Unachotakiwa kufanya ni nini? Kila siku ndugu yangu Muislamu, anytime, yani muda wowote ule, kaa kitako, soma Suratu Quraish 41 kwa nia, ya Rab, tuondoshee njaa na ufukara ndani ya nyumba hii. Ya Rab, tuondoshee umasikini ndani ya nyumba hii. Mkaifanya kuwa ndiyo uradi wenu, wallahi alazim, mtaona mabadiliko makubwa makubwa sana katika majumba yenu. Kwa ndugu yangu mpenzi Muislamu na nitazama hivi sasa, jitahidi sana kusoma Suratu Quraish kila siku mara 41. Suratu Quraish kila siku mara 41 ni katika mambo mujarrab yanaondosha umasikini na ufukara katika nyumba. Unazilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Ponyo ni Qur'ani ndugu yangu Muislamu, shikamaneni na Qur'ani. Mambo matatu kila siku nasema, mkishikamana nayo haya kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo saada katika majumba yetu. Kwanza kabisa tukishikamana na istighfar, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, tukashikamana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukashikana na dhikri subhanallah. Haya ndiyo mambo makuu matatu ya kuondosha njaa katika majumba yetu, na hakuna dhikri bora kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika fasawfa tusalun. Na hii Qur'ani ni ukumbusho kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni ukumbusho kwetu sisi, wasawfa tusalun, tutaulizwa juu ya hii Qur'ani tukufu. Kwa ndugu yangu Muislam, itumie Qur'ani, yatumie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo sehemu ya kukuondoshea matatizo na dhiki katika majumba. Achana na mambo ya kumwaga mavitu yasiyofaa katika nyumba yako, ukafunga mahirizi katika nyumba yako, ukafanya makafara ya kuvunja nazi na vitu vingine, ukiamini kwamba ndiyo mambo atakuletea wepesi wa riziki katika nyumba yako. La hasha, ndugu yangu Muislam, shikamana na hayo mambo matatu: istighfar, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yani baada ya kumcha Allah shikamana na istighfar, salatu ala alhabibi almustafa, na dhikri, miongoni mwao ni Qur'ani, kusoma Qur'ani. Masha Allahu ta'ala, ndugu yangu Muislam, utaona maajabu kabisa katika nyumba yako. Kwa hiyo jiwekeni utaratibu Katika majumba yenu kuwa mnasoma suratu Quraish. Suratu Quraish ni katika sura zenye maajabu makubwa sana katika kufukuza njaa na kuondosha umasikini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na fadhila zake aturehemu kwa kupitia Qur'ani tukufu, na atupe saada kwa kupitia Qur'ani tukufu, na ajalie Qur'ani kuwa mkombozi wa matatizo yetu, shida yetu, misukosuko yetu na mabala yetu. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.